Kwamba mpira hauchezwi nje, mpira unachezwa kwenye pichi. Walikuja na slogani yao ya unstoppable. Leo tumewazuia na tumewasambaratisha kabisa kwenye ulimwengu wa soka Tanzania, kwa sababu sisi unapozungumzia soka unazungumzia Young Africans. Mpira unachezwa uwanjani na sio mdomoni. Tulishawaambia sisi kikosi chetu cha msimu huu sio cha kushindana ndani. Sisi tumesajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Leo wamethibitisha wenyewe kwamba sisi ni timu kubwa Tanzania na ndio timu yenye mafanikio zaidi. Ngao tuna ngao 7, tuna makombe 28, tuna FA karibia 4. Kwa hiyo sisi ndiyo baba wa soka kwenye nchi hii.
E bana, yule Aziz Ki bana alikuwa anawachukua anawaweka kama Messi.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye kacheza Rayo Vallecano, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Ina maana Messi yeye kakabana naye. Sawa, sio yeye tu, kuna mwingine anaitwa Gael Bigirimana yuko nje ambaye yeye kacheza EPL, ambaye alikuwa anacheza na kina Coutinho, akina Steven Gerrard. Kwa hiyo sisi Yanga Afrika ndio timu pekee ambayo tumekwenda kusajili wachezaji ambao wamecheza katika ligi kubwa 5 duniani ambazo ni La Liga pamoja na EPL. Kwa hiyo sisi Simba sio timu ya kufanisha nayo. Sisi Simba ni timu ya kawaida sana kama ilivyokuwa Namungo, Mbao na timu zingine. Tanzania kuna Yanga alafu kuna timu zingine.
E bana, mlete mzungu, mlete mzungu, mzungu akawekwa.
Mzungu sio mchezaji wa maana. Mzungu ni mjomba wa yule kocha. Yule kocha akasajiliwa akatoka zake huko kwao, akamwita mjomba wake, bwana mjomba njoo tutafute maisha Tanzania. Mzungu yani wale Aziz Ki mmoja, wale mzungu waje 40 ndio wanaweza kumfikia kiwango cha Aziz Ki huyu mmoja. Kwa hiyo mzungu sio mchezaji ambaye anaweza kukaa kwenye vichwa, sababu sisi Yanga Afrika tushaleta wazungu kibao tu pale Yanga Afrika wakacheza mpira na tukaona. Sisi mzungu tunamwona mchezaji wa kawaida sana. Tena mzungu anatakiwa arudi kwao kesho tu, kwa sababu sio mchezaji wa kuchezea ligi ya Tanzania. Mbovu, hata ndanda hawezi kwenda kuchezea mzungu.
Bana, jana Morrison, jana Manara ameonekana akiwa kambi ya Simba. Inaweza kuwa alienda kuwachekesha kidogo wakajaa, ndio maana leo amejaa hapo akawachia. Hii kwako Manara kuonekana kwenye kambi ya Simba imechochea ushindi wa leo au ni fitina fitina za Manara?
Manara ni mtu mkubwa sana. Manara kasomea propaganda China. Yaani Manara ukimwona sehemu anakuja, kaa makini sana kwa Manara, kwa sababu Manara yeye ndo kazi yake kuwatoa watu kwenye njia. Na ndio maana sisi Yanga Afrika tulipata tabu sana kuto kuchukua ubingwa miaka mingi kwa sababu ya Manara. Tulipomvuta Manara mafanikio tunayaona kwa sisi sasa hivi. Kwa hiyo Manara sio kwamba alikwenda kule kwamba labda alikwenda kwa nini ile kuwachombeza afu karudi tena nyumbani na akatupa siri zote za kambi yao kwamba kule kambini kwao kuna 1 2 3 4. Leo tumekuja uwanjani tumezitumia na tumepata matokeo.
Kwa waue Simba hapa. Tunazungumzia vipi? Ushindi, ligi inaanza kesho kutwa, mtakutana nao Oktoba. Ishi nao hapo.
Simba Sports Club Oktoba 23 wajiandae kisaikolojia, sio kama za leo 2-1. Hiyo siku tutakuwa tuwaachi. Wamekoswa 5 au 6 kwa sababu sisi bado hatujazoeana. Pre-season yetu ilikuwa hapa hapa Tanzania, pre-season yetu ilikuwa Avic Town, hatujajiandaa kivile sana. Mechi ya kwanza ya kiushindani ilikuwa zile ya wale nani ya pili hapa ya Simba. Kwa hiyo sisi kila tunavyozidi kwenda kwenye mechi za kishindani tutakuwa tunapata experience na tutakuwa tunapata uzoefu wa hali ya juu kwa ajili ya kushindana kwenye mechi za kimataifa pamoja na kuwakabili Simba hiyo tarehe 23. Wamekoswa 5 ama 6 siku ya tarehe 23 Oktoba.